Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kutoka kundi D ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni kwa saa za Tanzania. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kundi G kwa ajili ya kumaliza hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika, kwa sababu tayari klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuqualify, yani imeweza kusonga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, sambamba na US Monastir ambao wao wanatokea Tunisia, na wao pia tayari wameshaweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao wanataka kupata matokeo katika mchezo huu ili waweze kumaliza wakiwa kinara katika kundi hili D, kwa sababu ukiangalia kwa sasa wao pamoja na US Monastir, yoyote yule atakayepata matokeo katika mchezo wake, kwa sababu Yanga yuko dhidi ya TP Mazembe huku US Monastir wakiwa dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo atakayepata matokeo vizuri atajiweka katika nafasi nzuri ya kuwa nafasi ya kwanza, na katika robo fainali atakwenda kukutana na mshindi wa pili kutokea kundi C, kundi B ama kundi A. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanahitaji matokeo ili kuweza kujiimarisha katika nafasi yao ya kileleni. Kwa sasa Yanga wapo kileleni wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 3, wamedraw mechi 1 na kupoteza mechi 1. Yanga amefunga magoli 8 na yeye akiruhusu magoli 4. Yanga ana pointi 10 zinazomfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa kombe hili la shirikisho Group D. Lakini kwa upande wa TP Mazembe wao wako nafasi ya mwisho, wanaburuza mkia wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 1 tu na kupoteza mechi 4. TP Mazembe ana alama 3, na ikumbukwe mara ya mwisho timu hizi kukutana ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa kundi hili D wa kombe la shirikisho, na TP Mazembe aliweza kufungwa bao 3-1 dhidi ya Yanga, na ikumbukwe Yanga waliweza kutoa dozi nene kwa TP Englebert Mazembe. Sasa kuelekea katika mchezo huu TP Mazembe wao wanaamini watakwenda kupata matokeo, huku TP Mazembe pamoja na Yanga ni mchezo ambao unavuta hisia, hususan kwa sababu inawakutanisha wachezaji katika kikosi cha Yanga ambao wengine ni raia wa Kongo. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Yanga atakwenda kushinda dhidi ya TP Englebert Mazembe, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment katika mchezo huu ni timu gani itaibuka na ushindi, na je ni ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu ambao Yanga wanahitaji alama muhimu ili kuweza kujiweka kileleni katika kundi D. Sasa kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa atakwenda kuanza Metacha Mnata, hii ni kutokana na Djigui Diarra screen protector kuwa na kadi mbili za njano ambazo zinamfanya kukosa mchezo huu. Lakini kwa upande wa mabeki wanne, fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, hii ni kutokana na Jumaa Shabani naye pia kuwa na kadi mbili za njano. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 atakwenda kuanza Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark, huku namba 5 ni Ibrahim Bacca, wenyewe hupenda kumwita Varane, miongoni mwa mabeki ambao wanacheza poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo na namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, huku namba 10 ni Stephane Aziz Ki, 11 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda, na mshambuliaji namba 9 katika mchezo huu atakwenda kusimama Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Mazembe. Je, kwa busta hii Yanga atafanikiwa kuibuka na ushindi? Mayele atatetema Kongo? Kama Mayele atatetema Kongo, comment hapo Mayele atatetema Kongo. Asante, bye bye.